Inajiandaa kuchuana na Ulinzi kwenye mechi ya raundi ya 4 ya ligi kuu ya soka nchini Kenya wikendi hii katika uwanja wa Police Sacco. KCB walianza msimu mpya vizuri na ambapo hawajapoteza mechi yoyote ndani ya mechi tatu ambazo wamecheza na wamo kileleni mwa jedwali na alama 7 baada ya kushinda mechi 2 na kutoka sare mechi moja.
Tunajua mechi zote ni ngumu kwa ligi, maanake kila timu imejiandaa vizuri. Ulinzi kawaida ni wapinzani wagumu sana, na mechi najua itakuwa ngumu kulingana na matokeo yale hawajapata mazuri kuanzia tangu anze ligi. So tunajua mchezo utakuwa mgumu, lakini tunajaribu kujikidhi kufanya mazoezi ili tuweze kurekebisha mahali tuko tunaona tuko na itilafu kidogo, na inshallah tunajua tutapata matokeo.
Hii momentum tunahitaji kama at all tunataka kucompete, lazima tukuwe na momentum because team inaonekana saa ile iko na consistency. I think tunahitaji momentum ndo at least tuendelee ku compete at the top. I think confidence inaenda kigrow. Ukiangalia tulianza na Sharks tukapata draw, tumekuja tukawin game mbili zikifuatana, na I think inafaa tuendelee kuput in more effort because Ulinzi is not a weak team. Is a very strong team and we respect each and every opponent, and I think approach yetu ni kuendelea kuwork hard at least to get maximum points, then we tackle an opponent at a time.